Honorable Mwanza Hamisi Singoma. Chama chetu malengo yake ni nini? Ukiangaliza devise yetu ni Patrie, Unité, Solidarité. Inamaanisha kwamba chama chetu kinalenga kwanza kukinga nchi yetu ya Kongo, kuitetea na kuipa heshima, na tunaamini kwamba hiyo inawezekana wakati tuko umoja. Na pia tunafikiri kwamba kuongoza nchi inaomba tupigane na rushwa, rushwa na ufisadi, corruption na détournement. Mali za umma, mali za nchi zitumike kazi kama kawaida na raia wote wafaidike kwa mali hizo za nchi. Vitengo vyote vya nchi yetu vitumike kwa manufaa ya raia. Hiyo ndo malengo ya chama chetu. Sio vibaya kugawa zawadi kama ziko, lakini wakati tukishikilia kwamba kuvote nitavote mwenye alinipa hiki wala kile, tutajichanganya, kwa sababu mmoja atakuja asubuhi anakupa chapeau, mwingine anakuja mchana anakupa tricot, wa jioni anakupatia kitenge, kesho anakuja unapata chumvi. Sasa utachanganyikiwa siku ya kuchagua, utachagua nani na kwa misingi gani? Kwa hiyo naomba ndugu zangu tukumbushane kwa sababu gani tuko tunachagua, tueleweshane kwamba misingi gani tunachagua. Tunachagua viongozi, tunachagua viongozi ambao watakwenda kufanya maamuzi kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, na hiyo ni kwa mida ya miaka 5. Na kitu kishaandikwa, tukumbuke kwamba kazi ya wanabunge pamoja na kazi zao, wako na kazi ya kutunga sheria, sheria za nchi, na hizo sheria ndizo zinatupatia mwelekeo ya mwenendo wa kimaisha, tutaishi namna gani. Sasa kama huyo mtu mwenye kwa anaenda tunga sheria, tukimchagua bila kumwelewa, bila kujua sera zake, tutakuwa tumezichanganya na tutakwenda kupata sheria ngumu ambazo zitafanya maisha yetu kuwa magumu sana. Pili, mwanabunge kazi yake ni kupelekea rais, kupelekea waziri mkuu matatizo, malalamiko ya raia wake, na hiyo inategemea kwamba mwanabunge huo awe anaelewa maisha, awe mwenye kuelewa maisha ya mpiga kura wake, mpiga kura anaishi namna gani. Sisi ni watu tumeishi hapa kwetu Fizi na tunaelewa vizuri maisha, hali ya maisha yetu. Tumekaa na ninyi na tunakaa pamoja, tunaelewa hali ya maisha na tumejiandaa vya kutosha namna ya kutetea hii hali tuko nayo. Hii hali tuko nayo, ukiangalia hali yetu ya usalama, nchi yetu tangu tumezaliwa, ukipata amani miaka 2, mwaka wa tatu vita. Hiyo ni tatizo kubwa, na kama hakuna vita unakuta watu tuliowatuma miaka iliyopita tangu 2006 tuko tunachagua wadéputés, wanaenda wanakuja wanaikaa huko, wanasahau kwamba katiba yetu inampa député nguvu na ruhusa na uwezo wa kuja kila mwaka, awe anakuja kutembelea raia, kutembelea baélecteurs, ajue wanaishi namna gani na changamoto gani ambazo wanazozipitia, ili taarifa hizo azipelekee rais wa nchi, Asipelekee waziri mkuu ili serikali zikamate mesure zenye zinafaa kwa kusoulager population. Lakini wanaenda wanakaa huko wanasubiri mwisho wa mandat, wakati wa campagne ndio wanakuja sasa, wanajifanya watu wema na kuleta mazawadi mbalimbali. Na hiyo wameisha tufundisha hiyo kitu, na bila kuelewa tunakubali kwamba tuikalie tu hivyo, tutawapa mtakula leo, sasa kesho yake ba après le 20 maisha haitaendelea, hatutakula, eske hatutavala? Avant élection hatukuwa tunavala, na après élection tutavala. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchague kwa misingi ya kazi, tujue kazi gani. Na chama chetu pia ni chama kimejiandaa vya kutosha kuhusu swali hili la miradi. Tutafanya miradi ya wa vijana, vijana ambao wanapenda entrepreneuriat. Tutafundisha watu, hakuna kitu bila mafundisho. Kitu unafikiri ni kiajabu, ukifundishwa hata magie. Magie ni kitu kenye haujui bako wanakifanya hai, lakini wakikuonyesha utaona kumbe ni vya bure bure. Bwana, kumbe alikuwa tudai haviko hata vya grave, kwa sababu hata kusonga ugali, akija mtu mwenye hajaonaka gisi wanasonga, bampatie mai na bunga hii songa, ataweza kuisonga? Atafata bui hataweza, mpaka bamwambie banafanyaka hivi, unachemsha kwanza mai inachemka kabisa, alafu unachukua mwiko unatia bunga unafanya hivi na hivi, bila vile hataweza. Na vitu yote msione kwamba maisha hatukufanyiwa maisha sisi ya umaskini. Kwanza nchi yetu Mungu ameipa mali nyingi, lakini ni mafundisho kidogo tu, na serikali zitie mazingira mazuri ambayo itafanya ukifanya kazi zako usinyanyaswe, usinyanyaswe, na kama ni barabara isikuzuie kutosha biashara yako hapa kufikisha Uvira. Ukipenda biashara itatoka hapa iende Itombwe, itafika hapa. Hakuna vya ajabu hapa eti barabara inashindikana hapa, haiwezi enda Maniema, haiwezi enda wapi. Hakuna milima ya kutisha. Na inafaa kabisa hapa pajengwe miundombinu mikubwa ya utalii, watu wawe wanakuja hapa na wanakuja kusujudu kwenye mémoire za bavictimes ya massacre. Kwa sababu hiyo itawapa hata watoto wetu watakaokuja wajue mambo yaliyopitikana hapa, na wakati wanachagua wasiende chagua watu ambao waliwatiaka mshida, kwa sababu wale watu pia wako wacandidats na hao za wao wako na bacandidats bao wenyewe wanatumiwa. Kwa hiyo kwa kumalizia, nitasisitiza kwamba élection tutafanya, tutachagua président, tutachagua député national, tutachagua député provincial. Kila mtu atachagua watu tatu. Chama chetu tunaomba watu wachague président wetu alifika hapa jana, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, iko numéro 20. Ulimuona alifika hapa. Tuko tunaambia watu wasidanganyike, wasiende papara, wasifate mahabari habari za uongo. Tuchague président Félix. Ukimaliza kuchagua Félix numéro 20, page inakuya ya kuchagua député national. Chagua numéro 45. Mimi hapa naongea Dr. Assa. Alafu baadaye shuka chini, tafuta député provincial. Tulisema chama chetu kiko na wacandidats wengi, unaweza chagua unayemtaka. Ila hapa tuko na bwana Giovanni atajitetea na unamchagua Félix Tshisekedi numéro 20 président, député national Dr. Assa numéro 45, Na député provincial Kasonya Bahona Kasonya.
Mwakole, mwakole bama, mwakole. Mwakole lupya. Numéro 42 yuno. Tunashonza sasa mungwelele basi muwele misao.
Ano ale bana tubwela bao batu bacho chakula député ake achili. Eske twaelewa aba député le utambuto bwela mbuto.
Ese achi ya député itetera bato raia. Ni achi ya député itetera bato na magumu mose ma raia.
Mokole manga tata ese ebalo ele kweli atenda kweli achi adepite le litetele ya bantu nabe chutule na magumu manga balwanzi chakula tangu de na angata balo tubele byangene na kama twalinganya nibo bobe ibabupya ebe twalinganya leto ngene lumbaka mtwana maachi na ao achi aojwa na ao obe patron contrat ya na ula mwisho wapashuta na bupya obe contrat tatushire nouvelle yo tukabela onge mtwachi tuangazie onge mfanyakazi wa mbesi na yatuma bechu twanalola presida ine namona nibo presida wetu Felix watu bano mnene twataka bini twataka bini twataka bini ngawa wache eta bibyo sawa tu chakula ufu Na baada ya mya aya na eneya ilya masupu maola umango bala kila mwa ono mwa waitana ulya bwana tatu amone tacho mona bechu unge mwa wa tatu amona unge mwa tatu ungu atatenda ta imu lungana achwa lungi mwambula mwa engeleche abana ube ndi wa uchilana twana ubwela binu twana ubwela binu iki twa uwe chili bili unatubwela binu ndi ube pembeni tutume unge twana zoya zoya bibyo ibisi tome twayopata viongozi vya ngene bisi mango tumi akadiri na malenga mabatu, lakini twana yanina meno ritme twabe wana batu bapora bechu ino semia bayaka bechu bamango ochoto wa falanga bamango ochoto wa bo makado niwe basi babangeni ebe tuendele shiba na magumu. Kwa hiyo nooto ela tena niboine na iya ndabya ngeni wayo tetila benu mbaka nike utu na nike matatizo mali unu wetu na bibyo naraswire benu kama mwana tumaine tumangoto icho tenda nini na misao yenu presida umango manya eyo na anamanya tumango ita makala programme mpaka kila mwa gouvernement ito ita programme ya bitu byo itwa bese fashi fulani tu ita eno, fashi fulani tu ita eno, tu ita eno, tu ita eno. Na ine nataka benu ba mama ba nene namona bapokela ine mangano bale ba mama bakaka ndiyo na benu bange namona benu nashukuru sana. Parti yetu Debout la Patrie ile parti ya mbesi ya sajili ono mwa amwechu esatu malengo mai sajili eno to parti ibomba eyo ile nibo twamona mumanya ebomba kamule batu na mwikebo, lakini tamufungwe meso na matu lumbaka lwa bobito buyebwa tabushi badili meto maisha lusukulumu hata waboki umwenda tushi watu mia itano wala mobe maisha mosi wewe mnu taushirungewo milele, lakini mali mazingira mana tumi wabese malezi ma serikali chilele batu itili molelwa batu ndinge bisi inosi yetu inabadilisha meto maisha eyo ni inashima ni mubwele wangele cha benu ni aike numero 45 candidat député national. Président Tshisekedi twamana tia makobola achu alola eunga chu takalole achiungwa ungwa nyimwe makobola batu bayakilwe baluchi wamanga na ibyaluhula na natenda.
Na bachiche ulya wahusika, lakini depuis twabavote mpaka ino ikyanga vino ibabona longe yo beno turu ya makampani bemana betu tukibabo bisambo wakati wa makampanya, parce que bikelele bocha na babo buchina maminyu bo sabuni bo matriko itombeleza longe longe twabawechinye kura bino toleano te ebo tenda tenda tutato itila ta em, lakini bana acha na babo buchina maminyu longe longe tobakembela. Sasa nkama onda tuzidi endelea mubino vitole longe longe mubao, lakini emushimanye etu ya kwanza emushibe mwenu wakili baada abo waluba ministre ovile député ovile gouverneur walutumia mweke gouvernement iki botango peke bo kwanza carton rouge baye, parce que tibato itela ta im achi atalo bawa ba uchwa nao na parmi bala ba ondi ba ombola onu mwana mutenda ano inonge ni lemo mutangomba inonge mumbili u na achwa tolole vitoshi ete chenu ngufu na chane ngufu tuna chive amo mikelele tu ete tubangeni, parce que président to ete ale nzalendo avec quelle vision anaitana Na bale ba shetani ano bacho ba députés provinciaux na ba députés nationaux. Ikelele to itabya manga sana, parce que il faut tout changer sasa ele système ya bale ba hali. Kwa hiyo twachwa no anene mocho oba Kinshasa numéro 45. Ine.